Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninapenda siku ya leo nizungumze na wewe jumbe ambao unasema sio dhambi zako zitakupeleka jehanamu ya moto wa milele. Ninaomba ufuatane pamoja nami kuweza jua ni kitu gani sasa kitakupeleka jehanamu ya moto wa milele. Kabla sijaenda kusoma neno la Mungu, naomba niweze kumwomba Mungu, nimwalike Mungu awe kwa pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ninakushukuru, ninasema asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante Baba kwa kibali ambacho umetupa, umetupa uzima, umetupa afya tele. Tazama ni wakati huu na kwenda kunena neno lako. Naomba Roho Mtakatifu uweko pamoja nami. Roho Mtakatifu uweko pamoja na ambaye anakwenda kusikiliza neno hili. Naomba neno hili likalete matokeo chanya kwenye maisha yake, likamtoe gizani na akaingie katika nuru. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Karibu sana. Ninakwenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari ule wa 14 na mstari ule wa 19 na kuendelea. Na baada ya hapo nitaweza kukuelezea kwa nini nasema sio dhambi zitakazopeleka jehanamu ya moto. Biblia inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakija na kumlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achomvye ncha ya kidole chake majini, aupoze ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Abrahamu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo yako mema katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unateseka. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, na kuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishika hata mtu akifufuka katika wafu. Amen. Ndugu yangu mpendwa, ujumbe ambao nimeandika hapo, nimeandika dhambi haitampeleka mtu jehanamu ya moto wa milele. Ninaomba ufuatane pamoja na mimi kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kitampeleka mtu jehanamu ya milele. Nimesoma neno la Mungu, habari zinazohusu Lazaro, tajiri na Lazaro. Kitu ambacho tumesoma ni kwamba Lazaro alikuwa ni maskini mwenye amejaa vidonda, lakini tajiri alikuwa anakula kwa anasa. Na hili ni neno Yesu alilisema, na anasema kwamba ilitukia Lazaro akafa. Alipokufa alichukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahimu. Kadhalika na yeye tajiri alikufa siku hiyo, moja kwa moja yeye alikwenda katika moto wa milele. Mimi kitu ambacho ninajiuliza ni kuwa ni kitu gani ambacho kilimpeleka tajiri katika jehanamu ya moto? Ni makosa gani yenyewe alifanya yakapelekea aende jehanamu ya moto? Ni kitu gani ambacho alimkosea Mungu kikampeleka jehanamu ya moto? Biblia haijataja kuwa dhambi za tajiri zilimpeleka jehanamu ya moto, na haijasema utajiri wake ulimpeleka jehanamu ya moto. Bali Biblia anasema kuwa akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Huyu tajiri alikuweko anavaa vizuri, anakula vizuri kwa anasa. Ni kitu gani kilimfanya tajiri aliye kwa anasa? Ni kwa sababu alimkataa Yesu. Na kitu ambacho kilimfanya huyu tajiri aende jehanamu ni kwa sababu alimkataa Yesu. Angekuwa amemkubali Yesu pamoja na utajiri wake, hangekwenda jehanamu. Lakini kwa sababu alikubali utajiri wake, aliona utajiri wake ni wa muhimu kuliko Yesu. Aliona maisha ya kula kwa anasa ni mazuri kuliko Yesu. Aliona kuvaa vizuri ni njema kuliko Yesu. Lakini ikampelekea huyu ndugu akawa anaishi maisha ya anasa, na ndiyo yakampelekea aende jehanamu. Lakini Lazaro pamoja na umaskini wake, yeye hakumkataa Yesu. Alimwamini Yesu, alimkubali Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini tajiri yeye aliona utajiri wake ndio unafaa, na yawezekana alisikia habari za wokovu kama unasikia leo wewe. Yawezekana alisikia habari za kumwamini Yesu kama unavyosikia wewe leo. Lakini unaposikia kuwa Yesu anaokoa, ya kuwa mkubali Bwana Yesu akuokoe, waona kama vile utapoteza wakati. Waona kama vile kuokoka ni ujinga. Waona kama vile kuokoka hakuko na akili. Lakini na yeye tajiri aliona kuokoka hakumfai kwenye maisha yake, ila kinachoweza kumfaa ni kuendelea kula kwa anasa. Lakini baada ya kufa ndipo aligundua kwamba alitakiwa amkubali Yesu, alitakiwa amwamini Yesu, alitakiwa aamini kuwa Yesu anaweza kumwokoa. Akiwa katika jehanamu ya moto, Biblia inasema aliinua macho yake Akaona kwa mbali Ibrahimu na Lazaro ambaye alikuwa anatamani kujishibisha kwa makombo katika meza yake, ako kwenye kifuo cha Ibrahimu. Akaita, Baba Ibrahimu, naomba unihurumie. Akamwambia, ninaomba mtume Lazaro achomvye nje yake ya kidole katika maji, aje aiburudishe ulimi wangu, kwa kuwa ninateseka katika moto. Kilichomfanya tajiri ateseke katika moto ni kumkataa Yesu. Kilichomfanya tajiri aangamie katika moto ni kumkataa Yesu. Unaendelea kuishi katika maisha ya dhambi kwa sababu umemkataa Yesu. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 1 mstari wa 21 inasema, malaika alipokuwa ametumwa na Mungu kwa Mariamu, akamwambia Mariamu, nawe utazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Ukimkubali Yesu na ukimwamini Yesu, anaweza kukuokoa na dhambi zako. Ukimkubali Yesu ndiye anayeweza kukuokoa katika dhambi na ukawa unaishi bila dhambi. Ukimkataa Yesu, unaweza kuendelea kusali, unaweza kuendelea kuimba, unaweza kuendelea kuhubiri, unaweza kuendelea kutoa sadaka zako, unaweza kuendelea kumsifu sana Mungu, lakini ukawa unatenda dhambi kwa sababu umemkataa Yesu. Ukiwa umemkataa Yesu, hakukatazi kumwimbia, hakukatazi kumtolea sadaka, hakukatazi kuhubiri, hakukatazi hata kumsifu yeye, hakukatazi kufika kanisani. Na ndio maana Biblia inasema kwamba watakuja wengi wakimwambia tulitoa pepo kwa jina lako, wengine watasema tulihubiri kwa jina lako, lakini atawaambia sikuwajua ninyi mliolaaniwa, nendeni kwa baba yenu Ibilisi Shetani. Kwa sababu, kwa nini atawaambia sikuwajua ninyi? Ni kwa sababu alipowaita kuwa njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, walikataa. Na neno la Mungu linasema ya kwamba wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, wale waliompokea. Lakini waliokataa hawa sio watoto wa Mungu, na baada ya kufa wanaelekea jehanamu. Kuona huyu tajiri alimkataa Yesu, na ndiyo maana akaenda jehanamu. Ninaomba ninukuu maneno pia ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu ili kwamba akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, ili kwamba kila mtu aaminie asipotee, asipotelee katika jehanamu ya moto. Kila atakayemwamini Yesu hawezi kupotelea katika jehanamu ya moto. Kila mwaminie Yesu hawezi kuenda katika jehanamu ya moto. Maana Yesu anasema, mimi ni njia na kweli na uzima. Hakuna awezaye kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Ukimwamini Yesu Kristo na kuishi sawasawa anavyotaka, mbinguni utaingia. Ukimwamini Yesu Kristo ukaishi maisha ya utakatifu, mbinguni utaingia. Ukimkataa Yesu mbinguni hauwezi kuingia kamwe. Kwa hiyo dhambi haiwezi kumfanya mtu aingie jehanamu, ila kumkataa Yesu kunaweza kumfanya mtu aende jehanamu. Kwa sababu ukimkataa Yesu automatically umemkubali Shetani. Mwamini Yesu Kristo aliye hai ili uweze kuingia katika mbingu. Tajiri alimkataa Yesu, ndiyo maana kaingia jehanamu.
Baada ya kuona kwamba haiwezekani Lazaro kuchovya ncha ya kidole chake kuja kuburudisha ulimi, akalia akamwambia Baba Ibrahimu, ninaomba basi mtume Lazaro aende nyumbani, maana ninao ndugu watano, akawaambie wasifanye makosa niyoyafanya kumkataa Yesu, wasije wakaja katika jehanamu hii, maana ninaangamia. Lakini Ibrahimu akasema, mtu akitoka kwa wafu hawezi kumsikia, hawezi hata kumsikia, hawezi kutubu, kwa sababu mtu ametoka kwa wafu awaambie habari zilizoko huko. Lakini wako Musa na manabii, liko neno la Mungu linahubiriwa na wainjilisti, liko neno la Mungu la kweli linahubiriwa, iko injili ya kweli inahubiriwa. Wasipoweza isikia hiyo, wakasikia injili ya utajirisho, wakasikia injili ya kufanikiwa, wakasikia injili ya kujenga majumba, wakasikia injili ya kununua magari, wakaikataa injili ya kumkubali Yesu, watakuja katika mateso haya unayopitia. Ndugu yangu, mwamini Yesu Kristo akuokoe. Mwamini Yesu Kristo akusamehe. Mwamini Yesu Kristo akutakase kwa damu yake, ili kwamba utakapokufa usije ukaenda jehanamu, ili ukaende mbinguni. Yesu yupo kwa ajili yako. Anatamani sana umwamini. Amejitoa, anakupenda sana. Hapendi ukapotea kwenda dhambi. Hapendi ukapotea kwenda jehanamu. Anapenda uende mbinguni. Mungu akubariki sana. Mwamini Yesu Kristo. Neno hili fupi libadilishe maisha yako. Umwamini Yesu Kristo aweze kukuokoa na kukusamehe dhambi zako. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno hili la dakika chache hizi. Naomba Bwana likaponye nafsi ya mtu huyu ambaye atakwenda kusikia. Akuamini wewe Yesu, na kisha kuamini umsamehe dhambi zake na kumuokoa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naikabidhi siku ya leo, na mkabidhi na huyu ndugu. Baba, umlinde na kumtetea. Neno hili lifae katika nafsi yake na katika moyo wake. Kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Nakutakia siku njema. Mungu akubariki. Kwa heri.